Hello, hello. There we go.
Thank you.
You definitely must understand we
Inabidi ufahamu
don't wrestle against flesh and blood. But there's a spiritual warfare and a spiritual battle going on.
kuna vita vya kiroho vinavyoendelea.
And that battle is for your mind,
Na vita hivi ni kinyume na ufahamu wako,
your will,
nia yako,
your intellect,
akili zako,
your emotion. We're to take up the whole armor of God.
Inabidi tuchukue, tuvae vazi la Mungu.
Something I learned 45 years ago.
Kuna kitu nilijifunza miaka 45 iliyopita.
I don't take off the armor
Sichukui silaha
and put it on every day.
na kuvaa kila siku.
I wear it all the time.
Ninavaa wakati wote.
That's the only way that I can withstand the attack of the enemy.
Hivyo ndio ninavyoweza kupambana na mashambulizi ya shetani.
Do you understand that?
Umeelewa kilichosemwa?
All right. Today I just wanted to, I just feel like we're more than conquerors. We're victors.
Oh, ninaamini kabisa sisi ni zaidi ya washindi, ni washindi.
And you're a lot of young people.
Kuna vijana wengi mahali hapa.
You're a strong church.
Ni kanisa lenye nguvu.
You have good leadership.
Mna viongozi wazuri.
You have a strong pastor.
Mna mchungaji mwenye nguvu.
And that pastor has a vision
Na mchungaji ana maono
to equip you,
kuwafundisha,
to train you, and to make sure you grow up
na kuhakikisha mnakuwa kiroho,
into mature believers.
kuwa Wakristo mliokomaa kiroho.
And because of that, he's doing what God commissioned us to do.
Kwa sababu hiyo
It
mchungaji anakifanya kile kitu ambacho amemtuma kukifanya.
says in Matthew, it's 26. It says, go into all the nations
Mathayo 28:26 nasema nendeni ulimwenguni kote
and make disciples.
mkafanye mataifa kuwa wanafunzi.
A disciple is someone who follows Jesus, a student.
Mwanafunzi ni mtu anayemfuata Yesu kwa kujifunza.
And if you want to be a good student,
Na ukitaka kuwa mwanafunzi mzuri
you need to study.
inabidi usome.
And God's going to put you in situations and circumstances
Na Mungu atakuingiza katika mazingira tofauti tofauti
for you to find out what's inside of you.
ili kitu gani ndani yako kijulikane.
Not to destroy you, but to find out what is inside of you.
Si kukuharibu, ili kijulikane kitu kilicho ndani yako.
So never will a test or a trial
Kwa hiyo majaribu na vipingamizi
destroy you
kazi yake si kukuangamiza.
unless you fall into the schemes of the devil
Labda uanguke katika mitego ya ibilisi
and you don't understand how he operates.
na usipofahamu jinsi gani shetani anafanya kazi.
If you choose to walk in the Word,
Ukiamua kutembea katika neno,
if you choose to do the Word
ukiamua kutenda neno
in every area of your life,
katika kila eneo la maisha yako,
you definitely will be more than a conqueror.
utakuwa zaidi ya mshindi.
So today I just sort of wanted to meditate on discipleship.
Leo nilitaka nikae katika wanafunzi.
Discipleship's a process.
Wanafunzi ni mchakato,
It's a journey.
ni safari,
It doesn't happen overnight.
haifanyiki kwa siku moja.
It's God working you
Ni Mungu anatutengeneza kama kichungu, labda
like a piece of clay as the potter molds you.
kama mfinyanzi anavyotengeneza chungu.
I taught a teaching many years ago
Nilifundisha miaka mingi iliyopita
on the potter.
kuhusu mfinyanzi.
I wasn't thinking about it today, but now it's here.
Nilikuwa sifikiri leo, lakini limenijia lile wazo na fundisho.
But that potter takes some clay.
Mfinyanzi anachukua udongo,
He maybe mixes it with a little water,
anachanganya udongo kidogo na maji,
and he begins to shape it.
anaanza kuweka katika,
Actually, he just massages it.
ni kama anafinyanga finyanga kama unavyotengeneza mkate.
He presses it.
Anakibonyeza, anabonyeza udongo, anasukuma, anaunyonga nyonga, anautengeneza udongo ufae kuwa.
Pushes it. He just works the clay. How many of you felt like you've been?
Wangapi wenu mmejisikia kunyongwa nyongwa, kushikwa shikwa, kuponda pondwa, kuzungushwa zungushwa?
That happens.
Wengine wamenyosha, wengine hawajanyosha, wengine wamesha.
And that is part of this process of journey.
Na hiyo ni mchakato wa safari ya wanafunzi.
And that your Father God loves you so much
Mungu Baba anakupenda sana sana.
that he comes in and he begins that work.
Anakuja na kuanza kazi ndani yako.
And sometimes he finds a stone in the middle of that clay.
Oh, Wakati mwingine anapata jiwe ndani ya udongo. Anatoa jiwe analitupa.
Away. Or we can go, no, no, no.
Au unaweza kumwambia Mungu hapana, usilitoe jiwe.
Don't take that from me.
Usilitoe.
Okay? But we don't want to go, no, no, no.
Lakini hatutaki kumwambia hapana, hapana, hapana.
We want to surrender.
Tunatakiwa tujisalimishe.
Because in surrendering, the change comes in my heart.
Tunatakiwa tujisalimishe ili kubadiliko lije ndani ya moyo wangu.
Let's turn to James 1, chapter 1,
Hebu twende kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza
2 through 4.
mstari wa 2 mpaka wa 4.
My brethren, count it all joy
Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu
when you fall into various trials,
mnapopatwa na majaribu,
knowing that the testing of your faith
kwa sababu mnajua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
produces patience. But let patience have its perfect work,
Saburi na iwe na kazi timilifu,
that you may be perfect
ili mpate kuwa wakamilifu, mmekamilishwa
and complete, lacking nothing.
bila kupungukiwa na kitu chochote.
That perfect isn't perfect like I never do anything wrong.
Ukamilifu hapa si kuwa mkamilifu kwa maana hakuna kitu kibaya au hakuna kitu kilichopungua ndani yangu.
That perfect means mature,
Hapo ukamilifu maana yake ni kukomaa, kukua.
grown up. You've gained a little wisdom.
Umepata hekima kidogo zaidi.
You know how to respond and not react
Unajua jinsi ya kuitikia na sio tu kulipuka katika matukio mbalimbali.
in situations. You're lacking nothing.
Hakuna kinachopungua ndani yako.
Now, I'm going to go back to my life a little.
Nitarudi kwenye maisha yangu kidogo.
I told you last week I was saved at 18 years old.
Nilikwambia wiki iliyopita niliokoka nikiwa na miaka 18.
And I had a woman, pastor,
Na nilikuwa na mchungaji mwanamke
that taught me,
ambaye alinifundisha,
that would instruct me,
ambaye aliniongoza, ambaye alinikosoa,
that would correct me, that would adjust me,
ambaye aliniweka sawa,
that would deal with my attitudes,
ambaye aliangalia tabia yangu, hofu.
my fears. Very straightforward.
Alikuwa mtu ambaye apindishi.
She trained me.
Alinifundisha.
And that training was invaluable.
Na kufundishwa kule kulikuwa na thamani kubwa mno.
And that was for many, many years.
Na hiyo ilikuwa kwa miaka mingi sana.
I think about 25 years I worked with her.
Karibu miaka 25 chini ya mchungaji yule.
And we worked, I did many different ministries under her.
Na nilifanya huduma nyingi chini yake.
And I learned a lot.
Na nilijifunza vitu vingi.
I learned a lot in those 25 years.
Nilijifunza vitu vingi sana hiyo miaka 25.
I learned how to submit
Nilijifunza kunyenyekea.
to someone else's vision.
Kunyenyekea chini ya maono ya mtu mwingine.
Did you hear what I said?
Umesikia kilichosemwa?
To submit to your leader's vision.
Kunyenyekea kwa maono ya viongozi wako.
There were things that she wanted me to do.
Kuna vitu alitaka nivifanye,
And I thought, I can't do that.
nikaona siwezi kuvifanya mimi.
Oh, there is no way I can do that.
Haiwezekani kabisa nifanye.
But she'd say, no, I want you to do that.
Lakini alisema hapana, nataka ufanye.
So I what? Submitted.
Kwa hiyo nikanyenyekea.
There's going to be times your pastor
Kuna wakati mchungaji wako atakuuliza ufanye kitu.
asks you to do things, and you think, I can't do that.
Unafikiria, unasema sifikiri kama nitaweza kufanya.
I think I just heard about a story about that just recently.
Na nafikiri nimesikia simulizi karibuni hapa.
Your pastor asking some of you to do some things.
Mchungaji aliuliza kufanya kitu.
I can't do that.
Siwezi kufanya.
But yes, you can.
But unaweza kufanya.
See, because not always can you see the gift that we see.
Si wakati wote unaona kipawa ambacho Mungu amekupatia.
And God may require us to spot something in you,
Na Mungu anaweza akatudai sisi viongozi kukionyesha kile kipawa kwako, au kukifunua na kukuonyesha, kukileta kwa watu wengine wakione.
to pull it up, to bring it out. Because it's not just that gift isn't for you,
Kwa sababu kipawa hicho si kwa ajili yako wewe,
but it's for the strengthening of the body.
ni kwa ajili ya kulitia nguvu kanisa.
That's discipleship.
Huo ni wanafunzi.
He wants you mature.
Anataka ukomae.
The Father wants you mature.
Mungu anataka ukue.
And he's given us the Holy Spirit.
Na ametupa Roho Mtakatifu.
to help us on that journey.
kutusaidia katika safari.
So really, I think all we need to do is submit to the Holy Spirit,
Tunachotakiwa kufanya ni kumtii Roho Mtakatifu,
listen to those over us in leadership,
kusikiliza wanaotuongoza
and allow things to be developed in our lives.
na kuruhusu vitu vitendeke na kukua katika maisha yetu.
Now, I know that one person in the Bible
Mtu mmoja kwenye Biblia
that comes to mind a lot
ambaye mara nyingi ananijia katika ufahamu wangu
when I see a journey or a process of developing character
ninapoona safari ya kukua na kubadilika kitabia ni Yusufu.
is Joseph. How many of you know about Joseph?
Wangapi mnajua kuhusu Yusufu? Wachache, wengine. Yes.
The most loved son of the father.
Will you repeat one more time?
The most loved son of his father.
Oh, mtoto aliyependwa zaidi na baba yake.
He had a beautiful coat.
Alikuwa na koti au nguo nzuri.
And he probably, if I knew I was my mom and dad's favorite,
Yaani hata mimi ningejua ndo napendwa zaidi nyumbani kwetu,
I might walk a little,
ningekuwa na swaga kidogo fulani hivi kuonyesha kwamba mimi ndio napendwa.
right? And I really think Joseph had some issues with that.
Na nafikiri Yusufu alikuwa na issue za kuwaringishia wenzake mapenzi ya wazazi.
He had a dream,
Alikuwa na ndoto
and he couldn't wait to share it with his brothers.
na yani alikuwa ana shauku ya kusimulia ndoto yake kwa ndugu zake.
And because of the way the story progresses,
Na kwa sababu ya ile simulizi inavyoendelea kwenye Biblia,
I think he had a little bit of pride in there.
inawezekana kabisa kuna kiburi kilikuwa ndani ya Yusufu.
Just a little bit of pride
Hata kama ni kidogo, kilikuwa kiburi kidogo ndani yake.
can destroy you.
Kiburi kidogo kinaweza kukuharibu.
God is always checking my motives.
Siku zote Mungu huangalia nia zetu.
Why do you want to do that?
Kwa nini unafanya unachokifanya?
Or when he asked me to do something,
Au Mungu anapotuuliza kufanya kitu,
out of what attitude are you doing that?
ninafanya kile kitu katika hali gani?
He's always checking me.
Mungu anatuangalia ndani yetu wakati wote.
Always. 45 years being checked by the Lord.
Miaka 45 Roho Mtakatifu akiangalia tabia yangu.
To this day, he's still checking me.
Mpaka leo anaangalia tabia yangu.
We never stop growing.
Hatujawahi kuacha kukua.
We never stop learning.
Hatujaacha kuacha, hatutakiwi kuacha kujifunza.
We never stop checking our heart.
Hatutakiwi kuacha kuangalia na kukagua mioyo yetu.
Because when we do,
Kwa sababu inapotokea hivyo,
we end up walking in pride
tunatembea katika kiburi badala ya unyenyekevu.
instead of humility. I love the definition of humility.
Ninapenda maana ya unyenyekevu.
Humility is knowing that you can do nothing, absolutely nothing,
Unyenyekevu ni kufahamu kwamba huwezi kufanya chochote bila Mungu.
without him. Without him.
Bila Mungu.
I can't go anywhere.
Siwezi kwenda kokote, siwezi kusema chochote, siwezi kusaidia yoyote
I can't say anything. I can't help anyone without humility.
bila unyenyekevu.
I need him.
Ninamhitaji Mungu.
I need his spirit to move.
Ninahitaji Roho Mtakatifu atembee.
I need his spirit today to touch your hearts,
Ninamhitaji Roho Mtakatifu aguse mioyo yenu, kufungua macho yenu.
to open your eyes. That's what I need. I need him.
Hicho ninakihitaji, namhitaji yeye.
My fancy words and teaching
Maneno yangu mazuri na kufundisha
won't do it.
hayawezi kukubadilisha, lakini Roho wa Mungu anaweza kukubadilisha.
But his spirit can. His spirit can.
Roho wa Mungu anaweza kukubadilisha.
So Joseph had some pride.
Yusufu alikuwa na kiburi,
And what happened is Joseph's brothers got mad at his dream.
na ikatokea kaka zake wakakasirika kwa sababu ya ndoto yake.
I'm not going to read Genesis 37 to you.
Sitakwenda kusoma Mwanzo 37,
But this week, take a little bit of time on your own
lakini wiki hii chukua muda wako kusoma Mwanzo 37.
and study, read about Joseph.
Msome Yusufu.
God was developing character in him.
Mungu alikuwa akitengeneza tabia njema ndani yake.
God had a plan.
Mungu alikuwa na mpango,
That dream he had was the dream from God, was from God.
na ile ndoto ilikuwa ni ndoto kutoka kwa Mungu,
But the process from the dream
lakini mchakato kutoka kwenye ndoto ulikwenda kwenye shimo.
went to a pit. How you like it thrown in a pit?
Wangapi mnapenda kutupwa kwenye shimo katika mchakato wa kutengenezwa tabia?
No, not me.
Sidhani kama ni wengi wetu tunapenda kupitia kwenye shimo.
to being sold into slavery.
Anatoka kwenye shimo anaenda kuuzwa utumwani.
He was put in a palace
Akaingizwa kwenye kasri, kuwa mtumishi.
to be a servant. And yet I see things in his personality and his character
Na tunaona vitu katika hulka yake na tabia yake,
that he found favor
akapata upendeleo katika ile jumba la kifalme.
in that place. God's always going to test us
Mungu siku zote atatujaribu au
to see what's in us.
kuangalia kitu gani kiko ndani yake.
When he was in that palace,
Alipokuwa kwenye lile jumba la kifalme,
he was noticed by the head lady.
mke wa Potifa akamuona Yusufu.
He was noticed.
Akamuona Yusufu.
He carried himself in favor.
Alitembea katika ule upendeleo wa kimungu.
He served. He was an excellent servant.
Alitumika kwa ubora.
And she desired him.
Na yule mama akamtamani Yusufu.
If in ministry,
Katika huduma
we have to guard our hearts
inabidi tuchunge mioyo yetu.
because there's going to be different tactics of the enemy.
Kutakuwa na hila mbalimbali za shetani.
In the pit, he had to deal with bitterness and unforgiveness, I can guarantee you.
Kwenye shimo ilibidi ashughulike na uchungu na msamaha.
Don't you figure?
Inaelekea hivyo kabisa.
Bitterness and unforgiveness.
Uchungu na msamaha na kutokusamehe.
He couldn't allow it to take root in him.
Ilibidi asiruhusu uchungu na kutokusamehe ndani yake.
In the palace,
Kwenye jumba la kifalme
he had to deal with some kind of lust issues.
ilibidi ashughulike na tamaa ndani yake.
What did he do when this woman came after him?
Alifanya nini yule mama alipomtaka kwa nguvu?
He ran.
Alikimbia.
And what does the Bible tell us? Flee youthful lust.
Na neno la Mungu linatuambia kukimbia tamaa za ujanani.
Flee.
Kimbia.
That means turn around and run.
Inamaanisha geuka, kimbia.
And that's what he did.
Na ndicho alichokifanya Yusufu.
Then he had to deal with false accusation.
Na akaja sasa kushughulika na mambo ya kusingiziwa.
How many of you have been blamed for something you did not do?
Wangapi wetu mmesha kulaumiwa kwa kitu ambacho sio kosa lenu?
I have.
Wachache. Mimi nimewahi pia.
I was just recently, my husband and I were blamed for something
Karibuni tu tulilaumiwa kwa kitu ambacho hatujakifanya mimi na mume wangu.
last November.
Novemba mwaka jana.
And we were like, what?
Tunajiuliza nini?
No way.
Hii haiwezekani.
No way.
Hii haiwezekani.
And I wanted to defend myself.
Na nilitaka nijitetee mwenyewe.
I've never said that.
Mimi sijawahi kusema hivyo.
I've never even thought that.
Sijawahi hata kufikiria hivyo.
You have got to be kidding me.
Wewe unanitania bwana.
And I'm a fighter.
Mimi ni mpambanaji.
I was ready to take some people on.
Nilikuwa nataka kujitetea kabisa kabisa.
Wasn't I? Because it was a lie.
Kwa sababu ilikuwa ni uongo.
I wasn't mad at the people because the people were just believing a lie.
Nilikuwa sijawakasirikia watu kwa sababu watu walikuwa wanaamini uongo.
But again, we don't wrestle against flesh and blood.
Lakini tena hatushindani na kupigana na mwili na nyama.
But I had to allow that frustration
Lakini kule kukasirishwa kwangu ilibidi nikushughulike nako.
to not take a root of anger in me.
Nisiache kukue ndani yangu, hasira ikue ndani yangu.
Because I know how to take up the sword.
Nao ilibidi nichukue upanga ambao ni neno la Mungu.
I know how to wield it.
Najua kutumia neno la Mungu kama upanga.
I can use that word as a weapon,
Naweza nikalitumia neno la Mungu kama silaha,
but I can do it the wrong way.
na naweza nikafanya hivyo vibaya.
But God was dealing with some areas of my character.
Mungu alikuwa akishughulika na sehemu ya tabia yangu.
I had to trust the Lord.
Ilibidi nimwamini Mungu,
I had to choose to bless.
ilibidi nichague kubariki,
I had to choose to forgive.
ilibidi nichague kusamehe,
And I had to choose to pray for them.
na ilibidi nichague kuwasamehe wengine.
I had to choose.
Ilibidi nichague kuwaombea.
So as a disciple,
Kama mwanafunzi
we have to learn to choose
inabidi tujifunze kuchagua
in every area of our life.
katika kila eneo la maisha yetu.
We can't have hidden areas.
Hatuwezi kuwa na sehemu ambazo zimejificha.
What do we think about?
Tunafikiria nini?
What keeps most of our attention?
Vitu gani vinachukua muda wetu mawazoni mwetu?
Those are the areas he's after.
Hayo ndo maeneo ambayo Mungu anayashughulikia.
Doesn't mean if we think something wrong
Haimaanishi tunapofikiria kitu ambacho si sawa
that he doesn't love us, doesn't care about us.
Mungu hatupendi au Mungu hatujali,
But he wants us to learn how to cast down those imaginations.
lakini Mungu anataka tujifunze kupambana na kuondoa mawazo mabaya ndani yetu.
He wants us to be a disciple.
Mungu anataka tuwe wanafunzi.
He wants us to depend on the Holy Spirit
Mungu anataka tumtegemee Roho Mtakatifu,
to tell us what to do and how to do and when to do.
tumtegemee katika vile anavyotaka tuvifanye
Every moment of every day, in every situation.
kila wakati wa kila siku, katika kila eneo.
You're disciples.
Wewe ni mwanafunzi.
I told Pastor Morris,
Nilimwambia Mchungaji Morris,
I see leaders.
ninaona viongozi Hope City.
You're all maybe at different levels,
Mnaweza mkawa katika hatua tofauti,
but a church full of leaders,
lakini kanisa limejaa viongozi, wanafunzi.
disciples. I see that.
Ninaona katikati yenu.
I sense that in my spirit.
Ninahisi hivyo ndani ya moyo wangu.
That doesn't happen everywhere we go.
Hiyo haitokei sehemu nyingi tunazokwenda.
You are blessed.
Mmebarikiwa.
Don't stop the work of discipleship in your life.
Usisimamishe na usisitishe kazi ya wanafunzi ndani ya maisha yako.
Submit to God.
Jinyenyekeze na jisalimishe kwa Mungu.
James 4:7 says this.
Yakobo 4:7 inasema hivi:
Therefore, submit to God.
basi mtiini Mungu,
Resist the devil,
mpingeni Ibilisi, naye atawakimbia.
and he will flee from you. Remember I said we don't wrestle against flesh and blood?
Unakumbuka nilisema hatupigani kimwili.
When things happen, take a minute.
Vitu vinapotokea, chukua nafasi yako kwanza.
Step back.
Subiri kidogo, angalia.
Get quiet in your spirit
Utulie katika roho yako.
and ask the Lord, what's going on?
Na muulize Mungu, kitu gani kinaendelea?
What do you want me to do?
Unataka nifanye nini?
How do you want me to do it?
Jinsi gani unataka nifanye?
Now, two words came to mind.
Vitu viwili vinanijia, maneno mawili yananijia kwenye ufahamu wangu.
The Word of God doesn't, Scripture comes to mind.
Andiko linanijia.
Answer a fool according to his folly.
Mjibu mjinga kutokana na ujinga wake.
Sometimes God's going to require you to speak to something
Kuna wakati mwingine Mungu hataki useme tu,
because there's a spirit operating behind it.
kwa sababu kuna roho inaweza ikawa inatenda kinyume na unachopambana nacho.
You're not actually maybe speaking to the person,
Inawezekana usio unaongea kwa yule mtu,
but you're speaking to the force behind it.
lakini unaongea kinyume na jeshi au roho iliyoko ndani yake.
So answer a fool according to his folly.
Kwa hiyo mjibu mjinga kutokana na ujinga wake.
Then there's another scripture that says,
Na kuna andiko lingine linasema hivi,
don't answer a fool
usimjibu mjinga
according to his folly.
kutokana na ujinga wake.
That's contradictory.
Hiyo mbona kama inapingana hivi?
Absolutely not.
Hapana, halipingani neno la Mungu.
I have used that for 45 years.
Nimeyatumia kwa miaka 45 hayo maandiko.
There's times in my spirit
Kuna wakati katika moyo wangu
when something's going on and the Holy Spirit says, speak this and do it now.
kitu kinapotokea, Roho Mtakatifu anasema ongea na ufanye sasa hivi, na ninatoka, ninafanya na ninaongea na ninafanya wakati ule ule.
And I step up and I speak it and I do it now. And then there's times
Na kuna wakati mwingine
where the Holy Spirit says, shut your mouth, Cindy.
Roho Mtakatifu anakuambia nyamaza,
Just shut up.
nyamaza.
Now, he talks to me like that. I don't know if he talks to you like that. He talks to me like that.
Roho Mtakatifu anaongea hivyo na mimi, sijui anaongeaje na wewe.
Don't say a word.
Usiseme chochote, kwa sababu ukisema kitu ili jambo litakuwa kubwa kuliko lilivyotakiwa liwe.
Because if you say a word, you're going to blow open something big time. How are we going to know unless we're led by the Spirit?
Tunafahamuje kama hatuongozwi na Roho Mtakatifu?
What word to use?
Neno la gani la kusema au wakati gani wa kusema?
That's why we need him.
Ndiyo maana tunamhitaji Roho Mtakatifu.
That's why we have to humbly submit to him.
Ndiyo maana inabidi tujinyenyekeze kwa Roho Mtakatifu,
Because I promise you, he will tell you what to do and when to do it and how.
kwa sababu nakuahidi ukifanya hivyo Roho Mtakatifu atakwambia wakati gani wa kusema na wakati gani wa kufanya.
Wow. How much time are we doing good on time?
You're doing good.
Okay.
Yes.
Whew.
Okay. What are some other things and areas you think Joseph had to deal with? Okay, he had to flee youthful lust.
Kitu gani kingine unafikiri ilibidi Yusufu abadilike katika tabia yake? Ilibidi akimbie tamaa za ujana.
He had to deal with false accusation.
Ilibidi ajishughulishe au ajue jinsi ya kufanya na kudeal na kusingiziwa kitu ambacho hujafanya.
And then he had a false trial.
Na akawa na hukumu ambayo ni ya uongo.
He was thrown in prison
Akaingizwa jela
under false accusation.
katika makosa ambayo hakuyafanya, akahukumiwa katika makosa ambayo hakuyafanya.
I've worked with offenders, inmates.
Ameshawahi kufanya jela.
99.5% of them are guilty.
Asilimia 99.5 ni wanahatia, wafungwa hao wanahatia.
Every once in a while, you'll meet someone who wasn't.
Mara moja moja utamkuta mfungwa mmoja mmoja ambaye hakuwa na hatia.
And the ones that weren't were in for something that they didn't do
Na wale waliokuwa pale kwa kosa ambalo hawakulifanya
was quite unique.
walikuwa tofauti kidogo.
They would say, I didn't do what I was accused of,
Watasema sikufanya kile ambacho nilisingiziwa kufanya,
but God was after something that I'd done before.
lakini Mungu alikuwa akitaka nijifunze nilichofanya nyuma zaidi.
So sort of, I'm guilty.
Yaani kama nina hatia.
And I think, how many times should I have probably been in prison?
Na mara nyingine nafikiria, je, mimi mara ngapi nitakiwa niwe jela?
We all have done things maybe we shouldn't have done at times.
Labda kuna wakati ushawahi kufanya vitu ambavyo hatukutakiwa kuvifanya.
So it's not casting judgment,
Sio kwamba tunahukumu,
but I've learned to learn from other people's mistakes.
lakini nimejifunza kujifunza makosa ya watu wengine, kupitia makosa ya watu wengine.
I watch people,
Ninaangalia watu
and I want to learn.
na ninataka kujifunza.
If I see people who are successful,
Nikiona watu waliofanikiwa,
I go, I want to learn what they did to get successful.
ninataka nijifunze walikuwaje, walifanikiwaje. Nataka nijifunze kutoka kwao.
I want to do what they did so I can do what they do.
Nataka nifanye walichokifanya ili niwe kama wao walivyo sasa hivi.
Not enviously, but to grow.
Si kwa ubaya, lakini kwa uzuri kukua.
And then there are those I watch that get in trouble.
Na kuna wengine nawaangalia ambao wamepitia ugumu au makosa ya maisha,
And I go, I don't want to do that
na nikiona hivyo nasema sitaki kupita au kuwa kama vile,
because I see the consequence. Because I see the consequence.
kwa sababu ninaona madhara yaliyowapata.
So I can learn from others.
Kwa hiyo ninajifunza kutoka kwa wengine.
And I think that shows wisdom.
Hiyo inaonyesha hekima.
I don't judge them, but I want to make sure I don't do the same thing
Siwahukumu, lakini ninataka nijue kwamba sitafanya vile walivyofanya,
because I didn't like the consequence.
kwa sababu sikupenda madhara yaliyowatokea.
We can grow that way.
Tunaweza tukakua kwa jinsi hiyo katika mchakato huo.
Process. So Joseph's in prison for a while,
Yusufu yuko gerezani kwa muda,
but his character upheld him there.
lakini tabia yake njema inamwezesha kuonekana.
I would call him a model inmate.
Ningemuita mfungwa wa mfano.
I had model inmates that I worked with in the prison.
Nilifanya pia na wafungwa katika gereza wa mfano wa aina hiyo.
That's the kind of inmates I wanted to work around.
Hao ndio wafungwa ambao nilipenda kufanya nao kazi.
I didn't want to work around the scammers,
Sikupenda kufanya na wafungwa wengine wale watukutu ambao watu wa michezo michezo labda.
the ones that are playing game. I wanted to bring the ones that were doing the work.
Nilikuwa nataka nifanye na wafungwa wa mfano ambao walikuwa na jitihada.
I wanted to teach them and train them
Nilikuwa nataka kuwafundisha na kuwa
and equip them. Teach, train, equip.
equip. Jamani, mbona mnaniangalia wakati mnajua Kiswahili?
Is that a word that's not, that equip? You don't have what?
Swahili has few words, but I have equip.
Okay. Few words. Teach. Just teach and train. Teach and train.
Kufundisha, kufundisha, kufundisha.
Educate. Yeah.
Kuelimisha, si ndio? Amen.
Okay.
Amen.
One thing they had to learn, and I think that Joseph had to learn,
Kitu kimoja ambacho ilibidi Yusufu ajifunze
is how to submit to authority.
ni kujinyenyekeza kwa mamlaka.
We're going to have to learn how to do that as well.
Inabidi tujifunze hicho kitu pia.
How to lay down our own opinions.
Saa nyingine kuweka chini maoni yetu,
Take up somebody else's vision.
Kuchukua maono ya mtu mwingine.
And when they say, this is what I want you to do.
Unaposikia unaambiwa hiki ndo nataka ukifanye,
When I want you to go clean those toilets.
nataka uende ukasafishe vyoo,
Instead of saying, but I'm supposed to be a preacher.
badala ya kusema na nilitakiwa niwe mhubiri,
I'm a preacher. I can't clean the toilets.
mimi ni mhubiri, siwezi kusafisha vyoo.
Yes, you can.
Ndio unawezekana ukafanya.
And that's what Joseph was learning.
Na ndio kitu ambacho Yusufu alijifunza,
How to serve,
jinsi ya kutumika,
how to have a servant's heart,
jinsi ya kuwa na moyo wa kitumishi
and how to do it excellently.
na kufanya hivyo katika ubora.
I think Joseph was excellent in spirit.
Ninaamini Yusufu alikuwa mtu bora ndani ya roho yake.
I think that whatever he did in that prison,
Chochote alichokifanya ndani ya gereza
he did above and beyond.
alifanya kwa kupitiliza katika wema.
Not for the applause of man,
Hakufanya hivyo kwa sababu watu wamshangilie,
but because he served a God who gave him a dream, didn't know how it was going to come to pass, but he hung on to God.
kwa sababu alikuwa akimtumikia Mungu. Mungu alimpa ndoto, hakujua itatimiaje, lakini akashikilia Mungu alichomuonyesha.
He hung on to his relationship
Akashikilia uhusiano wake na Mungu
in the prison, in the pit, in the palace.
ndani ya gereza, ndani ya shimo, ndani ya jumba la kifalme.
And then what happened to him?
Na kitu gani kikamtokea?
He was brought out and made ruler over much.
Akaja kupandishwa cheo na kuwa mtawala wa kila kitu.
Faithfulness to right where you're at, being faithful to right where you're at, to whatever you're doing.
We repeat one more time, please.
Faithfulness to wherever you're at
Faithful. Uaminifu pale ulipo
will bring you promotion.
utakupandisha cheo
Always.
wakati wote.
Always.
Wakati wote.
Faithfulness.
Uaminifu.
My pastor years ago used to say,
Mchungaji wangu miaka mingi iliyopita alikuwa akisema,
do you make your bed in the morning?
unatandika kitanda chako asubuhi,
Are your dishes washed?
unaosha vyombo vyako,
Is your house clean before you come to prayer meeting?
nyumba yako ni safi kabla hujaja kwenye maombi.
Ouch. Sort of pinched your toes.
Ni mambo ambayo kidogo yanafikirisha.
She used to tell us that.
Anatuambia hivyo, na mara nyingi unakuta vyombo tumeacha,
And then I'd think, no, it's not.
na unakuta nyumba yako ilikuwa chafu wakati unakuja kwenye maombi.
Then afterwards, I'd go home and clean my dishes, make my bed.
Inabidi urudi nyumbani uwe mwaminifu kutandika kitanda chako.
I'll make the kids do the dishes. We did teach them that too.
Aliwafundisha watoto wake kuosha vyombo.
But I started to bring order into every area of my life.
Nikaanza kuleta hali njema ya safi katika maisha yangu.
Now, my pastor was requiring that,
Mchungaji alitaka niwe na utaratibu katika maisha yangu.
was teaching us that,
Alikuwa akitufundisha hivyo.
but I took it seriously.
Nilichukua kikamilifu.
I don't think there's been, maybe there might have been one day last year
Inaweza ikawa kuna wakati mmoja mara moja mwaka jana ambao sikutandika kitanda.
that I didn't make my bed. One day maybe.
Labda mara moja tu.
That's because I kept getting in and out of it.
Kwa sababu ulikuwa unaingia na kutoka, naingia na kutoka kitandani.
I was tired.
Nilikuwa nimechoka.
So I just kept getting in and out.
Nikawa naingia na kutoka na kitandani.
But I've learned that.
Lakini nimejifunza,
Our mentor, Dr. Leon,
mwalimu wetu Dr. Leon
does a teaching
ana fundisho somo kwenye uongozi, kuhusu maongozi.
on leadership. And he told us, I want to make sure
Alituambia, ninataka nihakikishe nyie kama viongozi magari yenu ni masafi.
as leaders, your cars are clean. Your garages are neat.
Sehemu ya kuweka magari ni safi.
You have order in your office.
Kuna utaratibu ndani ya ofisi yako.
And I just laughed.
Nikacheka.
I laughed. I'm thinking, oh my goodness. Well, he comes to my house.
Anakujaga nyumbani kwetu.
And he stays a couple times a year usually.
Na kuna wakati anakaa mara chache katika nyumba yetu.
And a week before, I'm not scrubbing my, I'm getting everything in order because it's already stayed in order. I like order.
Yeah, anasema anapenda utaratibu.
I like order. But my husband has to clean his office.
Mume wangu inabidi asafishe ofisi yake.
And he sometimes has to clean the garage, right?
Na kuna wakati inabidi asafishe sehemu ambapo magari yanakaa
And keep his cars clean.
na kuacha magari yake yakiwa safi.
But it's part of mentoring. It's part of discipleship.
Hiyo ni sehemu ya wanafunzi.
It's building what? Character.
Inajenga tabia njema.
Let someone be your mentor.
Uwe na mtu ambaye anakufundisha.
Not everybody's going to say, oh yeah, I want, yes.
Sio kila mtu atasema napenda kuwa na mwalimu au na mtu wa kunifundisha na kuniongoza.
Because it costs you something.
Kwa sababu wakati mwingine inakuumiza,
It costs you something.
inakugharimu.
Don and I were just in Israel last November.
Mimi na Dan tulikuwa Israel Novemba mwaka jana.
And I stood on a mountain
Nilisimama mlimani
overlooking,
Galilee.
Galilee.
Nikasimama mlimani nikiwa naangalia bahari ya Galilaya.
I'm getting old. Sometimes I forget things.
Nazeeka kidogo, kuna wakati nasahau vitu.
The Sea of Galilee
Bahari ya Galilaya usiku.
at night. Tiberias was right here, down here.
Tiberias iko chini yetu.
And I'm looking over,
Ninaangalia mbali.
and someone is playing, Jonathan Kahn, a Messianic rabbi, is playing a guitar.
Kuna mtu anaitwa Jonathan Kahn anacheza gitaa.
Everybody's singing.
Kila mtu anaimba.
And I look up,
Naangalia juu,
and there was a crescent moon
kulikuwa kuna mwezi
and a cloud
na wingu.
right by the moon.
Wingu karibu na mwezi.
And what I saw
Na nilichokiona
was this.
kilikuwa hivi. Niliona kama mtu amebeba msalaba. Naona kama mtu amebeba msalaba kwenye lile wingu. Naona kama taji la mwiba kwenye kichwa chake
And a cloud at night over the Sea of Galilee.
kwenye wingu usiku, mbali kwenye bahari ya Galilaya.
I just stared at it.
Naangalia tu juu,
My mouth sort of dropped open.
mdomo wangu ukiwa wazi kabisa,
Tears started to flow from my eyes.
macho yangu yakajawa machozi, nikaanza kulia.
And I heard these words in my spirit.
Nikasikia maneno haya ndani ya roho yangu.
This time it wasn't an audible voice,
Hii haikuwa sauti ya kusikika,
but a quiet voice inside my spirit.
sauti ya kimya ndani ya roho yangu.
Cindy,
Cindy,
take up your cross
beba msalaba wako unifuate.
and follow me. Now, I'd been following him for 45 years.
Na nimekuwa nikitembea na Yesu kwa miaka 45,
And probably 4 or 5 times,
na labda mara tatu au mara nne,
he stopped me at a crossroads.
na alinisimamisha katika njia panda,
And he's asked me that same question.
na ameniuliza swali hilo hilo,
Because I knew he was taking me into something that was going to cost me something.
nikikupeleka kwenye kitu kitakugharimu kitu.
And that moment I said, yes, Lord,
Na katika wakati huo nikasema, ndiyo Yesu,
I'll take up that cross.
nitachukua msalaba.
I don't know what it is, but I know it's going to cost me something.
Sijui ni kitu gani, lakini ninajua itanigharimu kitu.
About a week later,
Baada ya hapo, juma moja baadaye,
I'm sitting at the garden tomb
nimekaa katika kaburi ambalo Yesu alizikwa,
where they believe Jesus was crucified, well, close to where Jesus was crucified
karibu na sehemu ambapo Yesu alikuwa amesulubiwa
and where they laid his body.
na pale ambapo alizikwa.
And I truly believe that's the place
Mimi naamini hiyo lilikuwa ni eneo,
because the presence of God was so strong
kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwepo mahali pale.
in that area.
Mahali pale
And we were being led by a tour group.
tulikuwa tunaongozwa na
We had a guide.
tour group, yani hao watu wa kuongoza watalii.
And she said, can you all sit down over here?
Akasema mnaweza mkakaa sehemu fulani hapa.
And I normally go to the front because I like to really connect, right?
Mara nyingi huwa napenda kukaa mbele.
I'm a front row sitter.
Huwa napenda kukaa mbele sehemu mbalimbali.
But all of a sudden, I just like, no, I'm going to
Ile siku hiyo sikutaka kukaa mbele.
separate myself.
Nikasema nitakaa tofauti.
Because I was just feeling God's presence in my heart.
Nilikuwa ndani ya moyo wangu nilikuwa nasikia uwepo wa Mungu.
So I went and sat back in the back.
Nikakaa nyuma,
Everybody else came in and sat down.
kila mtu akakaa.
Don came and sat next to me.
Mume wangu akaja akakaa pembeni yangu,
And all of a sudden I looked down on the ground
na mara naangalia chini kwenye udongo,
and I saw something.
naona kitu, naona jiwe, jiwe dogo tu.
I saw a rock, a little stone. I'm like,
Naliangalia jiwe,
and I questioned myself.
najiuliza,
That looks like a shoe.
hii limekaa kama kiatu,
That rock looks like a shoe.
jiwe dogo limekaa kama kiatu.
So I leaned down, pick it up.
Nikaenda chini nikaliokota,
It was about this big.
ilikuwa size ndogo tu,
And about this, not a big, big rock, a little stone.
jiwe dogo sana.
Now, one thing that amazed me about Israel,
Kitu kimoja kinanishangaza kuhusu Israel,
there are rocks everywhere.
kuna mawe kila sehemu, kila sehemu.
Everywhere. I've never seen more rocks in my life.
Sijaona mawe mengi namna hiyo.
And we go to Arizona a lot.
Tunakwenda kuna jimbo Arizona, jimbo kavu Marekani, na kuna mawe mengi pia.
And there are lots of rocks there. But I picked it up and I turned it on.
Nikalichukua lile jiwe nikamuonyesha mume wangu, nikamwambia,
And I said, does this look like a shoe to you?
hii inaonekana kama kiatu kwako?
And he goes, yeah, it sort of does.
Akaniambia, limekaa kama kiatu.
And I turn it over and it looks like a shoe on the other side.
Nikiligeuza limekaa kama kiatu upande wa pili, limekaa kama kiatu upande wa pili.
It just looks like a little shoe, like a little wooden shoe. And I said, immediately, I'm going to take that home to Noah.
Nikasema nitampelekea Noah mjukuu wangu,
He's my oldest grandson.
mjukuu wangu mkubwa, anakusanya mawe.
He collects rocks. So we'll grab a rock
Kwa hiyo nikachukua jiwe,
and say this is where it came from and bring it back with us.
nitasema limetoka sehemu fulani na nitarudisha nyumbani na mimi.
I haven't picked up a rock from Tanzania yet, but I'm going to.
Sijachukua jiwe Tanzania bado, lakini nitachukua labda nikienda Serengeti.
Maybe I'll do that on safari. But when I picked that rock up,
Nilivyolichukua lile jiwe,
this is what the Spirit spoke to my heart.
hivi ndivyo Roho wa Mungu alivyoniambia.
How beautiful
Miguu mizuri.
upon the mountains are the feet of them that bring good news.
Je, ni jinsi gani ilivyo miguu mizuri ya wale wapelekao habari njema?
And that's out of Isaiah, out of the book of Isaiah.
Kutoka katika kitabu cha Isaya.
And I thought about it. I thought, whoa. So I leaned over to my husband. I said, hey, Don, I'm going to take this rock home. I'm going to give it to Noah.
Nikamgeukia mume wangu nikamwambia nitalichukua hili jiwe niende nalo nyumbani.
I went to put it in my pocket. He goes, no, Cindy.
Nikitaka kuweka mfukoni mwangu akaniambia hapana Cindy.
Didn't you read that sign over there? And I said, what?
Ukusoma tangazo lilivyokuwa linasema.
He said, no, what sign?
Nikamuuliza tangazo gani?
Don't take rocks.
Hauruhusiwi kuchukua mawe eneo hili.
And I'm like, oh.
Nikasikitika kidogo, nikalirudisha.
So I set it down. And I sat there for a while.
Nikakaa kwa muda, nikalichukua,
Then I picked it up. Then I set it down.
nikalirudisha chini, nikalichukua tena mara tatu.
Then I picked it up 3 times.
Naliweka chini nalichukua, naliweka chini nalichukua.
And I said, I'm sorry, I'm taking it.
Nikasema hapana, naondoka nalo.
There's enough rocks around here.
Mawe mengi sana ya kutosha mahali hapa.
They won't miss one.
Hawatalikosa jiwe moja.
And I stuck it in my pocket.
Nikaliweka mfukoni mwangu.
Went to the garden tomb. Now we're in front of the tomb.
Tunaenda sasa mbele ya kaburi.
And as I stood to wait to go in,
Tunasubiri kuingia ndani.
the Holy Spirit landed on me.
Roho Mtakatifu akanijilia.
And he said,
Akaniambia,
take this rock
chukua hilo jiwe,
and give it to your oldest grandson.
mpe mjukuu wako mkubwa,
And you tell him
mwambie
that he has a call of God upon his life.
kwamba ana wito wa Mungu maishani mwake.
And when he figures out what that call is,
Na atakapokujua wito huo ni nini,
and when he submits to that call,
na atakapojinyenyekeza kwenye huo wito,
tell him to give that rock
achukue hilo jiwe
to his brother Elijah.
ampe kaka yake Elia.
And when Elijah,
Na Elisha
who has a call of God upon his life,
ambaye ana wito wa Mungu ndani yake,
figures out what his call is,
akishajua wito huo ni nini,
he's going to give that to Roman, my third grandson.
atampa Roman, mjukuu wangu wa tatu.
And then Roman figures it out, he's going to give it to Lainey.
Na Roman akijua wito wake atampa Leni.
And when Lainey figures it out, she's going to give it to Raina.
Na Leni akijua wito wake atampa Rena.
And then when Raina figures it out, she's going to give it to Vera.
Na Rena akijua wito wake atampa Vera.
And then when Vera figures it out, she's going to give it to Ellie.
And Vera akijua wito wake atampa Eli.
And then Ellie's going to give it to Blake.
Na Eli atampa Blake.
All my grandchildren.
Wajukuu wangu wote.
Because they all have a call of God upon their lives.
Wajukuu wangu wote kwa sababu wana wito wa Mungu maishani mwao.
And I stood in front of that tomb and I sobbed like a baby.
Nikasimama mbele ya kaburi, nikalia kama mtoto mdogo, kwa sababu
Because we have a call of God upon our lives.
kila mtu ana wito ndani ya maisha yake.
And he wants us to be discipled.
Mungu anataka tuwe wanafunzi, anataka tuwe walimu, anataka tufundishwe
He wants us to be mentored. He wants us to be trained so we can do the work of the ministry.
ili tufanye kazi ya huduma.
And that work is going to cost us something.
Na ile kazi ya huduma itatugharimu kitu maishani mwetu.
So I came home on fire
Kwa nikarudi nyumbani nikiwa na moto na uamsho ndani yangu.
again. And I said, I'll go wherever you want me to go.
Nikamwambia Mungu, nitakwenda sehemu yoyote unataka niende,
I'll do whatever you want me to do.
nitafanya unataka nikifanye,
And I know it's going to cost me something.
na najua itanigharimu kitu.
I'm not talking about money.
Siongelei pesa,
I'm talking about spending time with my children.
ninaongelea kukosa kukaa na watoto wangu, labda
I'm talking about spending time with my grandchildren.
kukaa na wajukuu zangu.
I might not get to spend as much time with them that I like,
Ninaweza nisikae nao muda mrefu,
but I'm willing to do what he's called me to do.
lakini niko tayari kufanya Mungu alichoniita nikifanye.
My husband is willing to do what he's called us to do.
Mume wangu pia yuko tayari kufanya kitu ambacho Mungu anataka tukifanye.
I have to go back to that vision that I saw, the cloud that I saw.
Nikirudi kwenye lile wingu nililoliona la mtu anabeba msalaba,
Take up your cross and follow me.
chukua msalaba wako na unifuate.
After I looked at it for a while,
Nilivyoangalia kwa muda wa kutosha,
I leaned over to Don,
nikamwegemea mume wangu,
and I said, look up.
nikamwambia angalia juu.
And he looked up.
Akaangalia.
Because I'm thinking, maybe I'm losing it.
Kwa sababu nafikiria labda naona vitu tu vyangu vya kimawazo.
Maybe I'm seeing things. And I said, do you see, do you see this? And he looked up. Did you see
Nikamuuliza Dan, unaona ninachokiona?
what I saw, Don?
Dan, uliona alichokiona Cindy?
Answer.
Namuuliza kwa Kiswahili.
Yes.
Amejibu, amesikia Kiswahili.
He did. And we stood there and stared at it. And then you know how clouds will start to dissipate?
Na mawingu alipoanza kusogea sasa,
Disappear. It started to break up a little bit.
yakaanza kusogea tofauti.
And he took a picture right when it was starting to sort of like fade out a little.
Akapiga picha pale alipokuwa anasambaa,
But you could still see it.
lakini ungeweza kuona.
But I know
Ninafahamu
that making disciples,
kufanya wanafunzi,
equipping the saints
kufundisha wanafunzi
for the work of ministry
kwa kazi ya huduma
is what I'm called to do.
ni kitu ambacho mimi nimeitwa kukifanya.
I know it's what your pastor's called to do
Ninajua ndo kitu ambacho mchungaji wenu ameitwa kukifanya na Pastor Neema ameitwa kukifanya.
and Pastor Nema's called to do. I know that's what they're called to do.
Ninajua hicho ndo kitu alichoitwa kukifanya.
How many of you
Wangapi wenu
are willing to be a disciple?
mko tayari kuwa wanafunzi?
Most of you already are, so I'm not saying that you're not.
Wengi wenu tayari ni wanafunzi. Sisemi kwamba nyinyi sio wanafunzi,
But I want you to understand the importance of it.
lakini nataka muelewe umuhimu wa kuwa mwanafunzi, kutembea katika umoja,
Walking in unity, running with a vision,
kwenda na maono,
supporting and standing with your pastors,
kumtegemeza na kusimama na mchungaji wenu,
and whatever your hand finds to do,
na chochote ambacho mkono wako unapata kukifanya ukifanye kwa nguvu zako zote, kama kwa Mungu, sio kwa mchungaji wenu, kwa Mungu.
doing it with all your might, as unto the Lord, not unto your pastors, unto the Lord. Because when it gets hard,
Kwa sababu kazi inapokuwa ngumu,
when you're doing it unto him,
unapofanya kwa Mungu,
there's a reward that comes with it.
kuna thawabu inakuja pamoja na kutumika.
If we just serve a man or a woman,
Kama tukimtumikia mwanadamu au mwanadamu, tumekosa au tumeshindwa kujua huduma yetu ni ipi.
we've missed it. We serve the Lord, and then we do what our leaders have asked us to do.
Tunamtumikia Bwana na tunafanya yale mambo ambayo viongozi wetu wametuliza kufanya, lakini tunafanya kama kwa kufanya kwa Mungu.
But we do it as unto the Lord. When I would get corrected,
Ninapokuwa nakosolewa au narekebishwa, wakati mwingine sipendi kukurekebishwa au kukosolewa.
many times I would get corrected. And when I would get that correction,
Ninapopata Ninaporekebishwa,
I would get
sipendi, yani linakera kidogo. Kwa nini?
I'd get angry with myself.
Saa nyingine ninajikasirikia mwenyewe.
I'd get frustrated.
Nina kasirika. Sifurahii.
And when that happened several times,
Inatokea mara kwa mara.
I would just sort of cry.
Saa nyingine nalia.
Lord, I'm trying to do it right. I want to do it right.
Bwana, ninafanya vyema, nataka nifanye vyema.
I sort of have a spirit of perfectionism in me.
Nina kama hali fulani ya kutaka kufanya vizuri kila wakati.
And he would tell me, I don't want you to be perfect.
Na Mungu anasema sitaki uwe mkamilifu.
I want to tweak your attitude.
Nataka nibadilishe tabia yako.
I want to adjust the way and the motive.
Nataka nibadilishe nia yako.
And if you weren't my child,
Na kwa sababu wewe ni mtoto wangu, oh samani, usingekuwa mtoto wangu nisingekurekebisha.
I wouldn't discipline you. And I think there's a word that talks about that.
Na kuna neno la Mungu linazungumzia hivyo.
When you're disciplined, count it all joy. I mean, we're supposed to have a joy. Thank you. Okay, I'll learn.
Tunaporekebishwa inabidi tuwe na furaha na tufurahie kurekebishwa.
And it changed my thinking.
Ilibadilisha ninavyofikiri.
And the next time I got corrected for something, I'm like, you are right.
Wakati mwingine niliporekebishwa,
I've learned. I will not do that again.
nilifurahi nikakubali, nimejifunza, asante.
Thank you. Thank you. And my whole attitude changed.
Tabia yangu ikabadilika.
I was growing up.
Nilikuwa ninakuwa, nilikuwa ninakomaa.
I was maturing. Please don't think that your gift
Usifikiri kipawa chako
isn't going to get tested and your character isn't going to get changed.
hakitajaribiwa na tabia yako haitajaribiwa au kubadilishwa.
Just when we think we're all ready,
Kuna wakati tunafikiri tuko tayari,
we're not.
hatuko tayari.
Stay under. Stay in the ship.
Kaa chini ya,
Stay in the ship. Don't jump ship.
ukaa kwenye eneo, usitoke toke kila wakati.
If you have dreams, if you have visions,
Kama una ndoto, kama una maono,
share them with your pastor.
shiriki na mchungaji wako.
It may take, there's some dreams that took 20 years to produce in me
Kuna ndoto nyingine zimechukua miaka 20 kutimia.
and come to pass.
Na zilikuja kutimia miaka 20.
20 years. There's some dreams that have taken 40 years.
Kuna ndoto zingine zimechukua miaka 40 kutimia.
If God says it,
Mungu anaposema atafanya.
he'll do it as long as we submit.
Tunapokuwa tunanyenyekea,
Be strengthened.
utiwe nguvu.
Don, you want to pray for?